Na kuja kuleta rambirambi zake kwa familia ya huyu mzee wetu ambaye amepumzika. Rais alitaka kufika, lakini shughuli za kikazi zimemzidia. Hata naomba radhi tu, naomba msamaha, tumechelewa. Tulikuwa katika mkutano wa baraza la mawaziri kutoka asubuhi mpaka karibu saa 7 kwa mikakati ya kupanga kazi ya serikali, na rais akanituma na pole zake na akaniambia nifike hapa na nitasoma risala yake kwa familia. Pia mimi kwa niaba yangu na familia yangu nataka niseme pole kwa hii familia. Tumesoma historia ya huyu mzee na tumevutiwa sana na vile alisomesha watoto wake, ile kazi amefanya kwa KCC kama mfanyabiashara, kama Mkristo wa mstari ya mbele, na kazi yake tunaiona kwa huyu seneta wetu. Kwa hivyo familia, nataka niseme pole. Tunaombea nyinyi, Mwenyezi Mungu amfariji, ampatie nguvu ya kukubali. Sio kitu rahisi kuachwa na mzee mwenye boma, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa nanyi. Na nataka nishukuru wale wote ambaye walipata nafasi ya kufika hapa kusaidiana na familia hii. Pia tuseme asante kwa kanisa kwa kazi nzuri ya kuwaombea na kuendesha zile programu ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa hivyo, Senator and your family, please take heart. The President has sent his most sincere condolences. For God to grant you fortitude and give you peace and strength to bear the loss. Tunaomba watoto wa huyu mzee washikilie hili boma, ndio wadumishe heshima ya huyu mzee, na sana sana kumchunga mama na kukaa karibu na yeye na kupata nafasi ya kumtembelea kila wakati. Juu ya hayo niseme, kwa sababu nimefika hapa, watu wa Bomet, nyinyi ni watu wetu, you are our people. Na rais na mimi tuko na shukurani mingi sana kwa vile mlituombea, alafu mkatupatia kura 100 kwa 100 tukapata nafasi ya uongozi. Ningetaka nichukue nafasi hii niseme asante. Hasa mimi nataka niseme asante kwa watu ya Bomet. Mnajua mimi nilikuwa kwa kona mbaya sana, nilikuwa nimesukumwa zaidi. Kura yenu ndio iliniokoa. Wale jamaa walikuwa wamepanga kunifunga jela mwaka 50 nikufia huko, nyinyi mkaniokoa. Nataka niseme asante. Na watu ya Bomet, rais na mimi hapana wajinga. We are not fools. Sisi ni watu tumechanuka. Mnafikiria mnaweza kutupatia hizo kura zote, mtupatie nafasi ya uongozi, alafu sisi tucheze na mambo yenu? Hatuwezi cheza na mambo yenu. Vile tutafanya ni kunyamaza, sababu tukiongea sana hii watu ya ma TV wanatufuata kila pahali, wanatuanika. Mambo yenu tumepanga na tumepanga vizuri. Tumepanga vizuri. Hatutaki kuanika sana. Unajua hii Kenya vile nakaa saa hii, keki ni kidogo na inatakana na kila mtu. Sasa ukitangaza ile kipande naenda pande hii, pande ile imekosekana, kelele naanza. Kwanza mimi, unajua mimi msimamo yangu, si mnajua yangu msimamo? Si mnajua? Si mnajua msimamo yangu, keki ikikatwa wale wanatakiwa kupata kwanza. Sasa siku hizi nimenyamaza, mimi nakata tu nimenyamaza. Sababu wananipigia makelele. Hao viongozi walikuja, tuliketi kwa kirefu, governor, MP, senator, tumekubaliana. Na mimi nitakuja hapa siku 3, nikukaa hapa. Nitalala hapa, nitakula hapa, nitatembea hapa.
Unless kukosekana chakula ndio nirudi kwa Mama Gachagua. Lakini kama iko chakula, iko maziwa, mimi nitakaa area hii for 3 days. Na tunakuja kupanga mambo yetu mchana na ile mingi usiku. Ile mingi tutapanga usiku. So tutakuwa na mikutano na watu ya kanisa, viongozi usiku usiku, asubuhi tupange maneno yenu, nimalizane naye, nirudi kwa mkubwa, tuketi tukubaliane. And watu ya Bomet, the time for the transformation of this county is now. Ni wakati hii. Sababu serikali iko ni yenu. Rais ni wenu, deputy ni wenu, viongozi ni wenu. Wenye kukula keki wako, wenye kukata keki ni watu wenu. What is the problem? Kuna shida? Mbona tu msichemuke sana, twende pole pole. Na mimi nataka kuambia nyinyi, siasa yenu mimi naipenda sana. Watu nasema siasa ya Bomet ni kali, inatakiwa ikuwe kali. Nyinyi na mimi ni kitu kimoja. Damu yangu na nyinyi inachemuka haraka na inakuanga mzuri, because mkikosa kuuliza inaweza kosekana. Lakini sasa zile tumepata sasa, tutulie, tutulie. Mimi nitakuja na hao mawaziri, tutapanga. Na mimi naomba tafadhali, nyumba yetu ya Kenya Kwanza, tuache kuanikana mbele ya magazeti na ma TV na mambo ambayo haitakikani. Juzi mlikuwa hapo Sotiki mnapigia waziri wa stima kelele na ni mtoto wenu hapa. Sasa stima yeye ndiye yako pale, ni mtoto ya nyumbani, si ati hajui ni nini anafanya, lakini akienda kutangaza si atapigwa. Sasa wacha tukuje na yeye hapa tupange, iko 1 billion, tutembee tukubaliane hapo stima hapo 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 hapo, pole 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 pole. Huyu Kipchumba Murkomen ni mtoto wenu, ndio anasimamia mambo ya barabara. Takuja na yeye hapa tupange, and all these things tutapanga pole pole, na mjue nyinyi ni watu wetu, so you should not have a worry ya kwamba kuna kitu inaweza haribika. Na mimi nataka kuomba nyinyi watu ya hapa Rift Valley na wale watu ya kule kwetu Mlima Kenya, wacha tuache kupigania makelele mbele ya raia. Wabunge wanapigia mawaziri kelele, mawaziri napigia wabunge. We are one government. Sisi ni watoto wa mzee moja anaitwa William Samoei Ruto. We are one family and one father. Let us be measured in our relationship because we are serving the same people under one president. Au mawaziri wameteuliwa na William Ruto, mkiwapigia kelele ati wamefail, ni rais mnapigia kelele kwa sababu ndio amewateua. When you say they are useless, they are incompetent, you are actually challenging the appointing authority. Let us be careful. Again, ministers also tutakuwa na heshima na hao watu ambayo wamechaguliwa na raia, because pia watasukuma maneno kwa niaba ya raia, kwa sababu nao raia inawasukuma. Let us look for a formula of how to stay and stay properly. Na mimi najua mambo itakuwa sawa sawa. Tumekubaliana watu ya Bomet nikuje siku 3. Yeah? Na ngoja tu rais tumeanza kuzunguka na yeye, akichomoka tu akienda ng'ambo, na mimi nikuja hapa Bomet. Si ndio? Mimi naangalia ile siku anachomoka siku 3, nikimfikisha airport na mimi nakuja pande hii. Tunaketi na nyinyi hapa. Mnataka nikuje tukae na nyinyi hapa? Tutakaa hapa na tutakubaliana mambo mingi. Many things will agree. Sitaki niseme mambo mbele ya hii watu ya makamera. Watatangazia dunia nzima, alafu hiyo maneno itakwama. Ama mnataka tutangaze? Basi wacha nikuje. Wacha nikuje pole pole na rais tumekubaliana 1 2 3, you will be happy, you will be okay. And I have said again, the president and I are not stupid. Hatungepata hii kazi kama sisi ni wajinga. Kuna kitu tunajua. Mimi sijui sana. Mimi si mwerevu sana, lakini si mjinga. Niko tu hapo 50% hapo nusu. I know something.
And one of the things I know is that the Bomet people are my people. That I know. Hiyo ninajua. Na ninajua what needs to happen to your people. So hata hii hapa Chepalungu tunajua tuko na shida ya flooding nini. Murkomen ako hapa, tutaketi tuangalie affirmative action ya hii shida ya barabara iko hapa. All these things will agree because we are one family and we'll talk as a family. Kuna wale wanajaribu kutupigia makelele, which is okay. Before rais achukue, fertilizer was 7,000. Today fertilizer ni 2,500. Tumefaulu hatujafaulu? Tangu kabla tukuje, akina mama wale wa 70 and above walikuwa wanakaa miezi 10, mwezi 16 hawajapatiwa marupurupu yao. Tangu tukuje, huyu Florence amepanga, wamepewa marupurupu yao, kila mwezi wanapata before 30th. Tunaendelea. Walimu hatukuwa na hawa, tumeajiri walimu 56,000. Tunaendelea. Wale ya mama wamefika 70 hawakuwa wamesajiliwa since 2017, tumesajili hao. Ikifika mwezi ya tatu watapata mambo yao. Niliona juzi hapa Chepalungu kijana mwingine alifukuzwa huko Nandi, amekuja hapa kwa mazishi, anataka kusomea serikali, mnapiga makofi na ni sawa, lakini hakuna mtu ya kumuuliza wewe ulikuwa kwa ile serikali ya handshake, fertilizer ilikuwa 7,000, sasa ni 2500. Mbona siku hiyo huko unaongea, sasa ndio uko na mdomo mrefu? Hakuna mtu ya kuuliza eh. Aulizwe siku ulikuwa kwa ile serikali ya handshake, barabara zote za Bomet na Kericho zilisimamishwa na serikali ya handshake kwa sababu ya William Ruto, na wewe ulikuwa pale, ulikuwa pande ile. Mumesahau, mnaanza kumpigia makofi watu ya Bomet. Why? You should have asked that former MP. He was in that government ya Raila na Uhuru. Saa ile watu ya Rift Valley waliumizwa kwa sababu ya kuunga William Ruto mkono. He was part of that government. Na alikuwa anasema William Ruto ni mwizi, hawezi chaguliwa. Hawa Wakalenjin wakiumizwa na hiyo serikali, he was part of it. Amekuja hapa mazishi, anaongea mambo, mnapiga makofi. Wabunge wetu wako pale wamenyamaza. Wabunge mumenyamaza. You must answer these fellows and you must remind them that history is important. Mkubwa yao ya Azimio Raila ndiye alisema historia ni important. Mwambie historia is important. Wewe you are part of that government ambaye ilinyanyasa hao Wakale. At that time you are not speaking. Ulikuwa unatukana William Ruto. Sasa umekuja hapa unajifanya ati wewe unajua zaidi na huambii wananchi why the president is having challenges. Ni ile madeni alikuta imechukuliwa na wale watu, na hii madeni lazima alipe. Na shida ya Kenya si ati rais ameshindwa kupanga kazi, no. Amekuta madeni ya 9.8 trillion. Katika shilingi 10 ile president anaokota, shilingi 7 ni ya kulipa madeni, shilingi 3 ni ya kulipa mishahara na barabara na maji. Rais anapindua, ndio shilingi 3 ilipe madeni, shilingi 7 ikuja ifanye maendeleo. And we are making progress. I want to ask the people of Bomet, the people of South Rift, the first people to be on the line of defense ya president ni nyinyi, because he is your creation. That is your government. Hamwezi pigia mawe ile mtu serikali mumechagua. That is your leader. Nyinyi ndio mliamuka mkamweka kwa kiti. Amefika pale amekuta nchi imekwisha. Hii Kenya karibu ipigiwe kengele. Sasa amelipa madeni, tumerudi kwa laini. Mambo imeanza kuenda vizuri. Bolea ndio hiyo 2500. Tumepata mvua, mazao iko sawa. Unga imeteremuka from 230 sasa 130, 140, 135. We are making progress. And it is you, the people of Bomet, the people of Kericho, the Kipsigis community. This is your government. It cannot be ikitupiwa mawe mtakuwa pale. Na mjue, na mimi I want to tell you from the bottom of my heart, mimi ndio nakaa na President William Ruto. In my life, I'm 58 years, I've never seen such a hard-working man. Huyu jamaa saa 10 ako ofisi, 4 a.m. in the morning.
Kila siku anaenda mpaka saa 5. And I can tell you, tumeanza kuona things are getting better. Things were very bad. Kama hii Kenya ingepatiwa mtu ajui nini anafanya saa hii, tungekuwa tumepigiwa auction. Lakini mambo imeanza kurudi laini pole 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 na iko sawa. So me I'll come, tupange maendeleo hapa. Mnataka nikuje tupange maendeleo? Na mambo si mbaya, don't worry, things are okay. And unajua ukipata kampuni, umenunua kampuni imefilisika, lazima kwanza uirudishe kwa laini ndio watu waanze kupata dividends, and things are working. And that is why I want to ask our leaders hapa, tafadhali let us focus. Senator Nande, unasema ati nisijali watu wakinipigia kelele. Sasa mimi kelele inaweza kufanya mimi ni lose focus kweli? I am a leader. I'm a man who focuses on one thing at a time. One thing at a time. Mimi sikuwagi na mambo mbili. Between 2018 and 2022, I was focused on making sure that William Ruto becomes the president of Kenya. Na nikalenga hapo na sikutoka hapo. Wananishika Friday, wakiniwachilia mali narudi hapo. Wanafungia pesa yangu, wakifikiria nitafilisika, narudi hapo. Magazeti wakanipigia kelele, wakaniweka caricature, nini nini, wakaniita majina social media, mimi narudi hapo. Mimi kama ningekuwa ni mtu ya kusikiza kelele, ningekuwa nimetoroka kitambo. Hao watu walikuwa wamenipigia kelele siku tulikuwa tunaenda debate na Martha Karua. Unajua mimi nanyamaza tu, najifanya mjinga. Oh, hii mtu hawezi, oh, atanyoroshwa nini. Kufika pale nimenyorosha mama, the next time nilimsikia alikuwa kwa wao Gichugu. Because we are focused. And let me say, for the avoidance of doubt, I have only one focus as Rigathi Gachagua Deputy President, and no other. I am focused in only one thing, assisting President William Ruto to succeed and nothing else. Hii ingine wengine wanafuata mambo ingine, I'm not there. Mimi niko hapo. Hata mkipiga kelele gani, mnajaribu to demoralize me. Juzi wanaenda wanapanga, wanatoa pesa, kuna watu wanaitwa Infotrack. Ati waseme Deputy President amepewa E. Ati ndio nikufe roho. Mimi ni chuba ya zamani, niko pale. Hata wakijaribu nini, unajua watu wanaleta maneno ati wanitoe kwa hiyo kazi. Ati ndio nianze kujibishana na watu. Ati nianze kutafuta ati wabunge, ati kuwaita kujeni munisaidie. Mimi am focused and I cannot lose focus. And in this administration, I have no other agenda. My agenda is only one and none and no other, to make sure that I assist President William Ruto succeed in the economic transformation of this republic. Na mimi siwezi toka hapo. Those who want to succeed the President William Ruto, muendelee. Sisi, we want him to succeed. Those who want to succeed him, mutukubalie, we allow him to succeed, then you can succeed him. Si iko namna hiyo? So we must allow him to succeed. Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time. Number two, it is also being very insensitive to the people of Kenya. The people of Kenya today do not want to hear about positions and elections. Wanataka kusikia barabara itatengenezwa siku gani, stima itaunganishwa lini, si ndio?
Tutapata maji lini? That is the conversation. I want to ask our leaders, please, especially in Kenya Kwanza, please, let's focus. Tumsaidie president a succeed. And if you have ambition and you want to succeed him, which is okay, and it is fair and there's no problem, simungoje kwanza achaguliwe tena 2027, then akishachaguliwa muanze kupanga vile mnaweza rithi yeye. But for now, surely, it's being very rude to the people of Kenya. It's being very insensitive to the people of Kenya to talk about succession. Let us talk about service delivery. Hiyo ndio kitu ya maana saa hii. Tumekubaliana watu ya Bomet? Ama nyinyi mnataka watu waongee mambo ya 2032? That is a topic that should never be anywhere in any discussion. Let us focus, tumsaidie rais afaulu. Mambo ya huko mbele, wale mnataka kupanga, muende mpange huko. But for now, mawaziri na mimi, MPs, let us all focus on assisting the president to succeed, because he must succeed in the transformation of our economy and the transformation of the people of Kenya. Kwa hivyo nyinyi watu ya magazeti, nyinyi muendelee kuandika. Nimeambiwa juu, nafikiri wiki hii ma editors wenu wamesanywa pahali.